Uende India. Nimeenda kuona hadi venye unamwona hivi sasa ana attend clinics tatu. Clinic ya cardiology ya daktari wa moyo, clinic ya
Hebu songeni hivi nyuma mahali 4K iko.
Saa hizi ana attend clinics tatu, clinic ya cardiology, daktari wa moyo, na ni expensive. Clinic ya pulmonologist ni daktari wa lungs, na yeye pia alisema the only thing ina affect lungs ni hiyo heart, kwa sababu damu inakuja na pressure na inaharibu lungs, ndio maana haizi pumua. Na sasa tena saa hii ako kwa clinic ya daktari wa tumbo kwa sababu pia ulcers zimeaffect, ndio maana haizi kula vizuri. Naomba tu
Okay, how much do you sustain the oxygen unit with? Maybe charging and that?
Ndio ni refill hii oxygen. This is 28 kg, 25 kg but 30 liters. Ndio ni refill, I need like 2500 to refill it and it doesn't last. Maybe after 2 days I'm supposed to refill it again. Na hii inatumia stima, ina collect oxygen from the air. To tokens per week inatumia 2000, and even nimekuwa nikisustain from well wishers and fundraisers. Kidogo nye nime raise, I just pay the bills for oxygen and the nini. As you can see, mtoto amekuwa akilishwa maziwa na hiyo maziwa ni high caloric milk ya kumsaidia again weight, na ni expensive kwa sababu si unaona kwa YouTube chakula normal ya a normal kid wa 7 months waru nini haiwezi pita kwa YouTube. Sasa mtoto wa 7 months ana survive tu kwa maziwa, ndio maana haizi gain weight. So I'm pleading with you, team Sisi kwa Sisi, you can try and tag Eric Omondi for me kindly. Nitashukuru sana mkicome through for me, mtoto aende afanyiwe surgery.
The recommendation from the doctors from Kenya?
Recommendation from doctors from Kenya, both Moi Teaching and Referral Hospital, waliniambia I shouldn't stay with the baby for long kwa sababu ita affect lungs, nimpeleke India. They already wrote me the recommendation na wakaeka stamp, wamemalizana na mimi, wananiambia niko nazo.
Uko nayo? Hebu leta recommendation.
Sawa.
Kwa wale ambao mnanitizama, huyu mtoto ako nyuma yangu, huyu ni mtoto ambaye ako on oxygen. Mtoto mdogo sana ambaye anahitaji support yetu kama Wakenya. Mkiangalia mamake ni single mother. She is not working. She has no job. She only depends on well wishers. Aliambiwa mtoto kabla ya miezi 7 ampeleke India afanyiwe surgery, sababu ameenda hizo hospitali zote Tuinueke, ameenda KNH, ameenda Moi Teaching and Referral Hospital, amezunguka Kenya mzima hospitali zote. Zote zimemwambia kwamba hiyo solution ya huyo mtoto ni kwenda India kwa sababu hiyo surgery is very delicate. Ukiangalia mtoto ndio ule pale ako na oxygen. Wale wenye makampuni well wishers, barua ndio hii amerecomendiwa nayo, ile ya kwenda India kwa wapi?
Ndio hiyo inasoma tu hivyo.
Ndio hii. Medical report for Lensa Akolo. So inasema wamemrecomendia aende for that surgery in India. Na kwa sasa hivi naomba wa Kenya wale mnatutizama, wamechukua mpaka passport, kila kitu wako nayo. Wale mnanitizama, please let's save the life of this kid, kwa sababu sasa heart imeenlarge kwa sababu ya pressure kutumia hiyo oxygen, na lungs pia ameambiwa zimeanza kuwa na shida. Mtoto tumbo imeanza kuwa na ulcers, akikula anathrow, anatapika, chakula ikae kwa tumbo, na anakula na tube, hawezi kula na mdomo. Mkiona ako na oxygen, hii ni mashine ya oxygen, hii ni cylinder, hii ni cylinder. Please let's help this kid, tumfundraisie. Naona kuna wale wametuma, tumefika, acha nione tumefika pesa ngapi. Please, kama unanitizama wewe ni kiongozi, wewe ni kampuni ambayo mko na CSR, bank, najua Equity nyinyi watu wazuri sana, Cooperative nyinyi watu wazuri. Tumefika 80K, but 80K is not enough, it's a drop in the ocean. Anahitaji 2.5 million apeleke huyo mtoto India. Kampuni moja inaweza kuja impatie hata 100,000. Najua kuna makampuni hata Kasoko ile inauza magari, najua Charles Motors ile inauza magari.
Please tuwasaidie. Najua kuna ile ingine ile ilichukua Goliath ku advertise inaitwanga aje?
Tushinde.
Ile yard ile yenye inakuanga pale Kiambu Road. Kuna ile ilichukua Goliath. Hizo mayadi zote najua mnaweza saidia za CSR. Hata unajua Gavana Sonko unaweza kuwa unanitizama, Gavana Sakaja, please tusaidie huyo mtoto viongozi. Hata president najua unaweza kuwa unanitizama, please let's help this kid. Please tusaidie huyo mtoto. Wale viongozi mnanitizama, namba ya simu, hebu peana namba yako hapo na uelezee mbona mtoto ako hapo.
Namba ya simu ni 0798 111 797.
Gani?
Lensa alizaliwa na shimo kwa roho na hiyo shimo inataka ifungwe urgently through surgery.
Bono bwana live, omwana nare fundraiser iga abana bakeire heart surgery.
Sasa hiyo shimo ni kubwa sana na kona kilo kidogo ambayo inafanya haiwezi fanyiwa Kenya.
Hapa Kasarani. Ngocha ya online. Ingia online kuone.
Sasa the cardiologist wa pediatric walini recommend nimpeleke mtoto India afanyiwe surgery. Hiyo shimo imeleta shida kwa lungs. Saizi mtoto anatumia oxygen ku breathe, haezi breathe on her own. Tukidisconnect tu hapa saa hii mtaona akienda, na hiyo ndio situation nimekuwa nayo on and off. Sometimes hata siwezi lala usiku kwa sababu baby anaamshwa na hizo kufungana kufanya nini, hata kama ako kwa oxygen bado anateseka. Nilirekomendiwa na Moi Teaching and Referral Hospital niende India ndio mtoto apate usaidizi.
Kwa wale ambao mnaweza tuma namba ya simu ni
0798
0798 111, yani 1 mara tatu, 1 mara tatu,
111 797.
797.
0798
0798 111 797.
111 797. Yes, ndio hiyo. For urgent VSD patch closure abroad.
So mtoto anahitaji, ndio recommendation ya madaktari, increase Lasix,
Lasix ni dawa.
oh, increase Lasix to 4 mg. Continue, hiyo ni madawa. Alafu ameandika hapa chini for urgent VSD patch closure abroad. Unaona, for urgent VSD patch closure abroad. VSD ni nini?
What is VSD?
VSD ni ventricular septal defect. Hapo kwa ventricles za heart, ukiangalia heart iko na auricles na ventricles. Sasa hapa kwa ventricles ndio kuna hiyo shimo kubwa, damu ina mix hapo kwa ventricles na inatoka side ya right ikienda kwa left.
Mmesikia? Please tusaidie huyu mtoto. Tumefika 82,000 but this is not enough. Huyu mtoto vile wale mnatutizama, huyu mtoto ako on oxygen. Kwa wale ambao mmetujoin kwa sasa, huyu mtoto ako on oxygen. Huyu mtoto anahitaji usaidizi wako.
Hiyo simu yako.
Wale ambao mnatizama huyu mtoto ako on oxygen, anahitaji usaidizi wenu.
Tuweke simu yako pale kwa dirisha.
Please, wale mnaomtizama, naomba changa ile uko nayo hata kama ni kidogo. Let's help this baby. Tusaidie mtoto. Wale mnanitizama, changie huyo mtoto please. Let's save the life of this kid. Huyo mtoto ako on oxygen. Wale mmejoin kwa sasa, huyo mtoto ako on oxygen. Please. Wale mnanitizama, mkiangalia ako on oxygen. Hii ni cylinder hii. Hii ni cylinder. Hii ni machine ya oxygen concentrator. Hii ni cylinder nyingine. Mtoto ako kwa madawa throughout. Mama ameambiwa sasa mahali imefika, kama hata mpeleka India haraka, mtoto atakuwa hatarini. Please, kwa wale mnatutizama, najua kuna wale philanthropists, wale wenye wako na pesa, wale ambao mnaweza saidia mtoto, please come through for this baby. Please come through for this baby. Tusaidie mtoto. Naomba mjitume tu tusaidie mtoto. So namba ya simu, ape namba ya simu tena.
0798 111 797. 0798.
Hebu muonyeshe hivi I explain. Kwa wale wamejoin saa hii.
Kwa wale wamejoin sahi, huyu ni Baby Lensa, ako 7 months old, alizaliwa,
Songa hivi mahali kuna internet.
anaitwa Baby Lensa, ako 7 months old, alizaliwa na shimo kwa roho.
Copy paste.
Hiyo shimo inaitwa ventricular septal defect.
Na ni shimo kubwa sana. Madaktari wamejaribu ku manage na madawa za heart, ku make heart ikuwe strong na ipump, lakini
797.
7.
haijaweza.
97788.
Sasa ndio maana tumekuja leo, tunasiku usaidizi wenu.
Utaitia jina namba, jina ya M-Pesa.
Endelea kuelezea.
Hiyo shimo ime affect the lungs, inarudisha damu back to the lungs. Ikienda kwa lungs inapata oxygen, ikirudi kwa heart, instead ya isupply kwa mwili inarudi back to the lungs.
Lydia
Sasa hiyo inamaanisha damu mingi ina flow kwa lungs, na sasa hiyo inaharibu lungs.
Win Winnie Winnie Ongoji
Na the more ako kwa oxygen, the more oxygen inaharibu lungs. Hivyo ndo madaktari waliniambia.
Ongoji, ongeza Ongoji.
Na sasa leo nawaomba mtoto aende for urgent surgery in India, ina cost 2.5 million.
Pesa inatoa Ongoji na Jude wanatakanga tatu.
Nikiraise hiyo napeleka mtoto afanyiwe surgery, na niliambiwa pia haiwezi pita one year kwa sababu moyo inachoka. Hizi x-ray nilifanya na inaonyesha the heart is too big, imekuwa kubwa na inachoka.
Ongoji, Ongoji.
So nawaomba mnisaidie, just come through for my baby na nitawashukuru sana.
Hiyo haina N, haina N.
Huh? Ongo?
Ogonji.
Ogo.
Yes.
Hiyo ni ya kwanza hapo.
Oh, before. Ni ya kwanza tu ndio hii.
G O G
Pea namba ya simu.
Namba ya simu ni 0798 111 797.
N N G J I. Hivyo.
0798 111 797. Baby Les 0798 111 797.
Pea namba ya simu tena. Naomba wale mnaweza saidia please. Naona kuna wale mnaendelea kutuma contribution ya huyo mtoto.
Somea majina.
If you are a parent, if you have a heart of humanity, please saidia huyu dada. Huyu dada ni msichana mdogo ambaye ako na mtoto, hana bwana, anaishi hapa Kasarani. Marafiki na majirani ndio wanamsaidia na wamechoka, kwa sababu aliambiwa mtoto apelekwe for an urgent heart surgery ambayo iwezi fanywa Kenya, itafanywa tu India. Wamemrekomendia mpaka hospitali, lakini hana pesa, anahitaji 2.5 million. Kama uko na roho na Mungu amekuguza, tuma ile kidogo uko nayo. Either uko US, uko Canada, wale mnatutizama, please just send the little you have. Tumefikisha 86,000, but we have a lot to raise.
Uko Qatar, Saudia,
Please, if you can help, please do it.
Wenye wako Qatar,
Wale mko Qatar, wale mko Dubai, Saudi Arabia, Canada, Germany, USA, France,
Saudi.
West Africa wale.
South Africa, Tanzania, Uganda, please pia mnaweza tuma kwa hiyo namba. Na pia wengine mnaweza tap kama uko na pesa kwa akaunti yako huwezi tuma kwa wale mko TikTok, unaweza tap, tunaweza muwithdrawia. Please, if you can do that, we shall appreciate. Tafadhali, tumefika 88,000, target yangu ni 100,000.
Shukuru.
My target for tonight is 100,000. Kama unaweza ona huyu mtoto hapa,
Inawaka.
huyu mtoto ako na oxygen. Huyu mtoto vile mnamtizama hivi ako na oxygen. Huyu mtoto ndio tunachangia. Please let's fundraise for this baby. Kama Mungu amekuguza, tumia mtoto ile kidogo uko nayo, please tumfundraisie tu. Send through your M-Pesa. Mtumie ile kidogo uko nayo. Mtoto anakula na tube, anapumua na oxygen. Alafu ameambiwa kwamba sasa mahali imefika, kama hatafanyia hiyo surgery, tutakuwa tuna risk life ya huyo mtoi. Please, if there's a way you can help, please send something through M-Pesa, which is 0798 111 797. Please, let's help this baby. Let's save the life of this young baby. He deserves better. Huyu mtoto ana deserve better. Please, anahitaji heart surgery. Asante sana kwa wale ambao mnaendelea kutuma hata kama ni kidogo. Tumefika 91,000. Mmefika 91,000. Naomba wale ambao Mungu amewaguza tuendelee kuchangia mtoto, tumchangie please. He needs a heart surgery pale India. Mtoto ndio ako hapa kwa oxygen, na They need 2.5 million. Hata hii tumechanga is a drop in the ocean. Please, if you can help, let's help this baby. Saidia mtoto. If you are a parent na imekuguza, please just do something. Share with your friends. Kama wewe ni kiongozi ambao unatutizama, usiingie tu scroll usonge. Kama wewe ni mheshimiwa ambao unatutizama, usiingie scroll usonge. Kuna wale wanatuma asante sana. Naomba tutume tufikishe at least leo tufikishe 100, kesho tuchange. Nitakuwa namchangia for the next one week until tuone kama tutafikisha target. Please, let's do it for this baby. If you have a heart of humanity, let's do it for this baby. Hata kesho nitakuwa hapa, tumchangie. In the live tumchangie. Please, let's do it for this baby. Kama Mungu amekuguza, tuma ile kidogo uko nayo. Huyu mtoto anahitaji urgent heart surgery. Please, kama mtoto wako amelala kwa nyumba na uko kwa nyumba, angalia mtoto wako, uangalie na huyu. Kama mtoto wako ako kwa nyumba, angalia wako. Ukisaidia huyu ni wako umesaidia, Mungu atakuguza. Hata wako magonjwa itapitia mbali. Please.
Call upon Holy Trinity Foundation if they can support and the matter.
Wakadhuriki wale mnatutizama, NGOs wale mnatutizama, please let's save this baby. This baby deserves better. Huyu mtoto vile mnamtizama, hebu rudi hapa tuone tena, tueleze. Huyu mtoto ako on oxygen vile mnamtizama, bila hiyo oxygen hawezi pumua. Mahali imefika, amebakisha siku chache, anahitaji heart surgery. Mkiangalia hata kifua imechoka kupumua na machine. Please, let's help save this baby. If you are watching me from the abroad, from Canada, US, Dubai, wapi, Australia, please help this baby.
Australia.
Mungu tu akuguze, ule uko US utume $100, yule uko Canada $100, yule uko Euro utume UK, Canada. Please let's help this baby. This baby needs us. This baby deserves better. He's on oxygen. Na ako kwa nyumba. Please, namba ya simu ndio iko hapo. Tuma ile kidogo uko nayo. Please, tuma ile kidogo uko nayo yenye Mungu amekuguza. Hebu mam, kuja uelezee. Kuja tu uelezee. Hebu songa hivi. Au kwa network yaeleze. Huyu msichana ni msichana mdogo sana, kuna mtoto mgonjwa na anahitaji huyu mtoto. Please, if you have a heart and you can help, tusaidie huyu mtoto ili aweze kupelekwa hospitali. Mtoto anafaa kuenda India, wanahitaji 2.5 million for the heart surgery. Ameniita akanipembeleza, mimi sikuwa najua iko shida, ilikuwa ndio hii. Please, huyu mtoto mahali amefika, the mom amechoka, she's almost giving up. Please, tusiache give up na huyu mtoto. She needs 2.5 million. I know you are 10 bob, 100 bob, 1,000, 10,000, 100,000 will save this life of this kid. Please, let's fundraise for this kid. I'm going to do this. I'm requesting. Tuma tu ile kidogo. Huyu mtoto anahitaji an urgent heart surgery. For those watching me from abroad, for those watching me from Kenya, Gen Z, wale TikTokers wenye mko kwa group, please changie huyu mtoto. Namba ya simu ni 07 and 98 111, hiyo ni 1 mara tatu, alafu 797. Please, let's contribute for this baby. I know someone somewhere watching us. Tumtumie. Tumefika 100,000, tumebakisha 2.4 million. So we are looking for 2.4 million. Tumefika 100,000. Please, let's contribute for this baby. Hiyo namba napeana ni ya mama ya simu. Wale mnatutizama, just send little you have, whatever little you have. Let's support this baby to go and get medication in India. Please, do it from your heart. Kama Mungu amekuguza, tuma ile kidogo uko nayo. Huyu mama ana bwana, she's a young girl. How old are you?
26.
She's only 26 years old. Huyu ni mtoto. She can be your daughter ule mzee unanitizama. Kama uko US, this could be your daughter. She could be your sister. Hana bwana, hana mtu anategemea. Ameniita, amenipembeleza, nimejileta. Please. I'm doing this for that baby.
I'm doing this for that baby. Please, let's do it for this baby. Please send whatever little Mungu amekubariki nayo. Wale mnatujoin saa hii, huyu mtoto anahitaji urgent heart surgery. Let's save the life of this baby.
Can you mention some of the hospitals you have gone, like the Mater recommending,
Ameenda mahospitali, hebu eleza zile mahospitali umeenda.
and what the doctor said?
Nimeenda Tenwek Hospital, Tenwek iko Bomet. Cardiologist akasema it's the heart that is causing all the trouble. Akanituma Moi Teaching and Referral Hospital. Nikaenda huko nikaangaliwa na cardiologist wa huko, wote wakasema niende KNH. Nimetembea, nimeenda, wakani refer pia Gertrude's. Ni hiyo ndio imekuwa ya mwisho yenye nimeenda, na cardiologist pia amerecommend. Alimpima, alimfanyia echo, hiyo ni picha ya heart, akaandika akasema hiyo ndio ina cause pressure kwa lungs na hiyo ndio inaharibu lungs. So akajaribu kumtolea oxygen, haikukubalika, mtoto haku sustain, ikabidi aniandikie barua ya kwenda India. Ndio tuko hapa, nime reach out nisaidiwe, at least mtoto apate matibabu, apate kufanyiwa surgery. Nita appreciate sana nikisaidiwa.
Why can't it be done in Kenya?
Imezima.
Surgery haiwezi fanywa Kenya kwa sababu shimo ni kubwa sana, alafu mtoto ni mdogo sana, ako na kilo kidogo. Facilities ICU, cardiac ICU za Kenya haziwezi support surgery kama hiyo kwa sababu weight ni kidogo na shimo ni kubwa sana.
Tamasha yako ilikuwa inafanya vizuri.
Ndio maana mtoto ametumwa aende India penye atapata services kama hizo zenye akifanyiwa surgery survival iko juu kushinda akifanyiwa Kenya. Nimejaribu kuapply usaidizi kila mahali, kidogo yenye nimekuwa nikipata mtoto anazidi kukuwa hospitalized, na nikaambiwa the more anapata hospitalization mingi, the more hata atakuwa mgonjwa na ita affect heart yake. Sasa nitashukuru sana kama mtanisaidia, at least mcome through for baby Lencer, at least apate surgery, apate matibabu na atakuwa sawa.
Mtoto ndio huyu hapa. Wale ambao mnatutizama, net imeenda chini.
Na shida. Simu ya nani imezima.
Tumia hii.
Tulikuwa tunatumia.
Tumia hii ya hii. Hotspot. iPhone. Hiyo. Yeah. Niko 5G.
And what is the insurance saying about the surgery? If you have tried the insurance?
Nimejaribu kuapply SHA lakini waliniambia it's not guaranteed that they pay, na hata watu wenye wameenda wamesaidiwa kwenda India haijakuwa ikiwalipia hizo surgery. And if they can do it, if they can pay, then I will take the papers for them.
So ile kitu naomba ni hii. Wale mnanitizama, huyu mtoto ako pale anahitaji heart surgery, ako on oxygen. Mtoto ameteseka sana kwa wale ambao mnatutizama. Mtoto ndio anaongelea. Huyu mtoto anahitaji oxygen cylinder ndiye aweze kupata hewa. Huyu mtoto ako on oxygen, hii machine ndiyo inamsupport. Stima ikipotea wanabadilisha, wanaweka hii cylinder. Huyu mtoto ameteseka. Imefika mahali huyu mtoto vile mnamnitizama, madaktari wamemwambia asipompeleka India itaumiza roho yake, inaendelea kufura na chest pia lungs inaendelea kuharibika na tumbo pia chakula haiwezi weka kwa sababu anakula anatapika juu ya ulcers ya madawa anatumia kila siku. Tafadhali kwa wale ambao mnatutizama, tuma ile kidogo uko nayo tuweze kusave maisha ya huyu mtoto. Najua ni Mungu atakutumia na Mungu acha akutumie kwa ile njia mzuri tusave huyu mtoto. Namba ya simu ni 0798 111 797. Please, let's save the life of this kid. Mtoto vile mnamuona ndio hiyo oxygen hapa anatumia machine, hako on oxygen. Machine ndio hiyo. Mama ndio hiyo, ni single mom. She's only 26 years old. She's a young lady. Huyu ni msichana mdogo ambaye tusimruhusu ateseke hivi. Ameteseka miezi 7, mtoto ni miezi 7 sasa.
Amezunguka hospitali zote. Please let's do her a favor. Kama Mungu amekuguza, send her what you can get. Please saidia huyo mtoto.
Hizo machine inakaanga on na nini daktari na consumption.
Hii machine inatumia tokens mingi, kwa wiki inaweza tumia 2000 na token ikiisha machine inazima. Na ikizima kama sina oxygen kwa hizi cylinder, inabidi nianze kufind a way ya kukimbia hospitali ndio mtoto apokee oxygen. So ni ngumu kucoordinate about kulipa hizo bills zote, imekuwa expensive hata kurefill hizi oxygen cylinders. Lazima niende huko mbali ni refill ndio nikuje ndio mtoto apate kupumua.
Wale ambao mnamtizama huyu msichana ni msichana mdogo ambaye ako only 26 years old, ana bwana, anaishi hapa, anategemea majirani hata kulipa rent. Token ndio hiyo ni shida. Mashine ndiyo anatumia, mtoto ako na oxygen, ameambiwa kuna masiku chache, anahitaji 2.5 million. Please. Tumefikisha 100,000, tuko na deficit ya 2.4 million. Najua kuna mtu mahali ako na kampuni, Mungu atakuguza. Na wale wenye mabank, please let me use English. Maybe someone may not be understanding what we are saying. This baby here, explain about this baby. Hebu eleze, maybe there's someone watching you from US or Canada. Watu wangapi wanatizama?
India.
8 8 8 85.
Or India itself.
Or an hospital in India that can save the life of this kid. Explain in English.
Baby Lensa is 7 months old. She was born with a large VSD, aka a hole in her heart, and the hole enlarged as the age progressed. Now the baby's lungs got affected by the big hole that was directing a lot of blood in the lungs. And at 4 months, she started depending on oxygen, and she's been oxygen dependent throughout from 4 to now 7. And the cardiologist from all the upper level hospitals, together with pulmonologist, advised me to go to India to get surgery done because the setups in Kenya cannot accommodate open heart surgeries because of her small weight. She is not eating well because she has reflux disease that whenever she takes even 20 mils of milk in a room, it comes back.
She has ulcers and she vomits.
She has ulcers. Yes, she vomits.
So anyone who can help this baby, please. The baby is on oxygen daily. She spends money on oxygen. She's on these machines. If electricity goes off, this baby is at risk. Please, if there's a way you can help, please do it. Na naona tumefika pesa ngapi? Let's give the number. For those who want to help and send money from abroad, you can send through positive 254, that's Kenyan code, positive 254 798 111 111 797. I repeat, positive 254 798 111 797. Please, if you are abroad and you want to save this kid, and maybe if you can't send something, just tap, tap, tap. I'm told you can send a lion, we convert it to 50,000. I don't know if there's an elephant, it could be more than that 50,000, but whatever little you can send, $100, just send to this baby. Let's save the life of this baby. And also, if you can sponsor treatment of this baby, the 2.5 million Kenyan shillings, please help us. Help this young girl. She's a single mom. She's only 26 years old, and someone can come through for her. Let's save the life of this kid. Right now we are at 111,000. Please, let's continue sending whatever little you have. You can save the life of this young baby. Let's do it for God. So, naomba tumalizie hapo. Tutaendelea kesho. Si tuombe. Let me pray for this baby. Naomba mfunge macho na tuombe. Ewe Mungu uliye mbinguni, naja mbele yako na kurudishia shukurani Kwa kutufikisha kwa nyumba huyu dada. Huyu dada ako na shida, Mwenyezi Mungu. Mtoto wake ni mgonjwa, lakini wewe ndiyo mponyaji Baba. Naomba ufungue baraka kwa hii nyumba. Mtu yeyote anayemtizama ambaye amemuona, Baba, fungua roho yake aweze kumsaidia mtoto, tuweze kusaidia maisha ya mtoto. Huyu ni mtoto mdogo wa miezi 7, hafai kuteseka vile anavyoteseka kila siku. Amewekewa hewa ya oxygen kila siku, mama anahangaika kuombelea pesa aweze kumsaidia mpeleke hospitalini. Mtoto ameteseka ya kutosha, mama ameteseka ya kutosha. Imefika mahali anataka ku give up kwa sababu amekosa 12.5 million. Baba, mpe nguvu asiweze ku give up. Huyu mtoto wache uponyaji iwe kwa maisha yake.
Amen.
Baba, mponye. Wewe ndiye unayeponya. Wewe ndiye umepanga nije kwa hii nyumba. Wacha kuja kwangu kuwe baraka kwa hii familia. Wacha mtu awapigie simu, hawaambie ako ready kusaidia huyu mtoto, hata kama ako Canada, ako US, ako India, ama hospitali yoyote ile ijitolee ili pia huyu mtoto.
Amen. Amen.
Naomba uguze viongozi wa hii nchi.
Amen.
Waangalie afya ya hii nchi Baba.
Amen.
Hakuna haja ya sisi kwenda India. Wacha tujenge hospitali zetu za India iwe hapa Kenya.
Amen.
Baba, wacha viongozi wabadilishe ile pesa ambayo wanapeana pale nje, ifungue hospitali ambayo itasaidia watoto kama hawa hapa, tusiende India.
Amen.
Baba, waguze wabunge wanapopitisha budget, waangalie afya vile tutafungua hospitali saidia wale wanaoteseka katika hii nchi.
Amen.
Najua siku moja Baba utanifikisha pale na viongozi wengine tuweze kubadilisha hii nchi ili tuifanye iwe ni nchi ambayo inasaidia wananchi katika afya. Nimeona wengi wakiteseka Baba, na nasema siku moja, ipo siku tutabadilisha vitu iwe bora. Naombea nchi yetu, naombea viongozi waguze Baba, waangalie afya, waguze Baba, waangalie vile watabadilisha afya, kwa sababu watu wakiwa na afya bora vingine vitakuwa sawa. Watu wakiwa na afya bora, magonjwa yote yamalizwe, nchi itakuwa sawa.
Amen.
Baba, nakuomba wacha uponyaji yote kwa hii nyumba. Wacha huyu dada na yeye aweze kutulia. Ameteseka ya kutosha, ameteseka ya kutosha.
Amen.
Huyu mtoto mdogo anayeteseka hapa Baba, uza yeyote pale hapo nje aje amtolee hiyo pesa ili aweze kwenda India tusaidie maisha ya huyu mtoto. Najua Baba utatimiza, najua wewe ni mkuu, utatimiza. Huyu mtoto najua siku moja atakuja kusherekea birthday yake, kwa sababu hajaisherekea birthday kwa sababu ni mgonjwa. Naomba birthday yake ya kwanza tusherekee akiwa hana oxygen. Baba, timiza, usituaibishe. Timiza hayo, usituaibishe, wewe ni mkuu.
Amen.
Naomba haya kupitia kwa jina la Yesu Kristo aliye mkombozi wetu.
Amen.
Amen.
Amen. Amen.
It shall be well. God is going to work a miracle. Give your number for those watching us. Wale wanatizama, huyu mtoto anakuhitaji. Huyu mtoto ako on oxygen. Please, saidia huyu mtoto. Tuma ile kidogo uko nayo. Namba ni 07 98111797. Kwa wale wanatutizama, peana history, watu wanatizama hapo, wape history ya mtoto.
Baby Lensa alizaliwa na shimo kwa roho inaitwa ventricular septal defect. Hiyo shimo walikuwa wanampea at least up to 6 months waone kama itajifunga, lakini haikuweza kujifunga. Akawekwa kwa madawa ambazo amekuwa akimeza kila siku asubuhi na usiku, but shimo imezidi kukua kubwa, inapitisha damu inarudi back to the lungs. Ikitoka kwa lungs inarudi kwa heart, tena inarudi kwa lungs. Sasa hiyo imeharibu lungs zake, ndio maana mnamuona anatumia oxygen. Ukimtolea oxygen haezi pumua mwenyewe, anaanza kuishiwa hewa. Na hii concentrator na pamoja hii vitu zote mnaona ni donations kutoka kwa hospitali. Tulikaa hospitali sana tukashindwa kulipa, tukashindwa ku afford, na wakatudonatia hizi. Na sasa maintenance imekuwa shida kwa sababu concentrator inatumia tokens mingi kwa wiki na kumaintain hiyo ni shida, na lazima, sina choice kwa sababu lazima apumue, na kurefill hizi oxygen pia imekuwa expensive.
So nimetembea kwa Tenwek Hospital, Moi Teaching and Referral Hospital, KNH and Gertrude's Hospital, wote cardiologist na pulmonologist wameniambia itakuwa bora kama mtoto ataenda kufanyiwa operation, hiyo shimo ifungwe kwa sababu kilo zake ni kidogo sana na shimo ni kubwa, ndio maana hawezi fanyiwa surgery Kenya. Sasa India ndo
So wapatie na wamesema aende India. Wacha tuwapatie namba ya simu muweze kumtumia pesa. Anahitaji 2.5 million. Namba ya simu ni 0798 111 797.
079
0798 111 797.
797.
Please, huyu msichana ako 26 years only. She's a single mom. She has nobody to depend on. She needs you, Kenyan. She needs you people from abroad. She needs the leaders to save the life of this kid. Kama uko na roho na wewe ni kiongozi unanitizama na uko na watoto wako kwa nyumba, tusaidie huyo mtoto. Na pia tulete India yetu ikuwe Kenya. Let's bring our India back in here in Kenya. Hakuna haja tupeleke watoto India. Tujenge, tuangalie mahospitali zetu kama viongozi, pesa tuweke kwa matibabu, tuweze kusaidia mtoto kama huyu. Leo hii angekuwa analia kwenda India. Tunapoteza watu kwa sababu maybe kuna mtu amelala kazi yake mahali. Naomba viongozi tubadilishe maisha ya mtoto kama huyu. Please, let's save the life of this kid. That kid you are watching, huyo mtoto ako on oxygen. The baby is on oxygen. Please, let's save the life of this kid. Whatever little you will send will save the life of this kid. Please, just give your contribution. The baby is on oxygen. Huyu mtoto ako kwenye oxygen. Hawezi pumua. Mtoto ameteseka ya kutosha. Mtoto roho yake sasa imefika mahali wanasema imekuwa kubwa kwa sababu ya oxygen. Wengine mkiangalia mtoto anahitaji usaidizi wenu. Viongozi, Eric Omondi najua unatizama. Please, Eric Omondi, come through for this kid. I know network yako can raise this money.
Kenyans are calling for you.
Eric Omondi, kuna wale ambao mnaweza fikia Eric Omondi. Please, mpatie namba, come through for this kid. Eric Omondi, my friend, I know you have a good network. Please come through for this baby. Mungu atakusaidia, atakubariki. Kama wewe ni kampuni, wewe ni bank, institution, uko na CSR, badala ya kwenda kununulia watu mablangeti na unga, kuja mnunulie huyu mtoto maisha.
Maisha.
Kuja mnunulie huyu mtoto maisha. Badala ya kwenda kununulia vitu zingine hata zifiki, please jitolee tu mkuje tusaidie huyu mtoto. Nataka nimalizie hapo, peana namba ya simu tena mam, na hii story kwa wale wanakutizama ni watu wangapi?
Kwa 134.
Peana namba ya simu. Hebu nifungue.
0798 111 797. 0798 111 797.
Asante sana kwa wale mnaendelea kutuma na kushukuru Brian Marube, Teresia Gashua, Judy Kialo, Simon Kwendo, Victoria Geke, Fidelis Njuguna, Obadia Brigadier, Moses Kipto, Augustus Mwita, kuna mwenye ametuma hapa, Boniface Angwenyi, Mary Tuidha, James Kosgei, Francis Mreithi, Florence Mreithi, Kennedy Koome, Elizabeth Kinyanjui, Evans Wanyonyi, Quinta Atieno, Edwin Wakarima, Victor Kibor, Alphonse Mutavai, Mujak Kuilu, Aman Omar, Benedict Ogoro, Samuel Gatheru, Kevin Karibo, Kennedy Wamboi, Duncan Kipkosgei, Alex Bosire, Cyrus Miruka, Kadzo Safari. Please endelea kutuma. Jemima Mtunga, Jasper Ogendi, Masi Achieng, Felix Okech, point pale, Riungu, Kevin Riungu, Sheila Chepto, Benson Nyongesa, Samuel Mathu. Tumia mtoto ile uko nao kwa M-Pesa kidogo.
Please tutumie mtoto ile tuko nao M-Pesa kidogo, tuma ile kidogo uko nao, namba ya simu ndio iko hapo. Please tumtumie. Kunao wanatuma namba zao mascammer wa block. Tuma block hizo namba za scammers. Alex Njuguna, Rose Mwikali, Biral Omar, Edwin Kimani. Tuendelee kutuma. Vincent Masese, Cyrus Miruka, Francis Tanju. Uendelea kwa pesia namba. Angela Omondi, please tuma hata kama ni 20 bob. Tuma hata kama ni 20 bob, hiyo namba tumeshare. Huyu mtoto anahitaji surgery India, heart surgery, pesa mingi sana. Please tuma ile kidogo nayo. Patricia Mtinda, Masi Omare, Vivian Gasheri, Celestine Rono, Grace Wamboi, Karen Nyamongo, Grace Maina, Kevin Kiprotich, Steven Nganga, Colin Cooper, thank you. Christopher Ngigi,
Nicholas Arasa,
Nicholas Arasa, Elizabeth Maweu, Abdikadir Alan, Michael Njoki, Lamek Momanyi, fika mtoto, Edwin Kipkosgei, Collins Rono, Tony Chemngorem, Lea Bunyasi, Nicholas Njoroge, Stanley Muigai, Joan Nyaribo, Brenda Aweno, Mary Kiragu, Benjamin Mongare, Kevin Matara, Byton Sasabi, Pacifica Wekesa, Margaret Ndichu, Paul Moogi, Nancy Okoth, Mary Waweru, Karen Cherotich, Stephen Ndubi, Emmanuel Choto, Wilfred Muli, Edward Ombongi, Angeline Mwamrizi, Dorcas.
Maweo, Abdulkadir, Michael Job, Momanyi.
Pandisha nani? Eric Omondi ama nani? Who are you supposed to pandisha? Eric Omondi is available.
Oh.
Ama kwa kupandisha.
Nani huyo?
Anasema Eric Omondi is on the platform kama anaweza pandishwa. Is he really?
Hiyo nimeona wapi?
It may keep on coming up.
Ako hapo?
Up Eric, up Eric.
Hmm?
Is Eric Omondi up? Eh?
Sijaona request.
Mtu anamuada aje? Hebu angalia kama Eric yako haiko kwa yako. Hebu angalia.
Bado.
The request are upping.
Haja request. Naomba mtag Eric Omondi. Wale mnamjua mnaweza tag Eric Omondi. Tafadhali mtag Eric Omondi.
Ambia namba ni iko kwa pin. Pin.
Namba ndio iko pinned hapo. Thanks kwa wale mnetuma. Faith Mwanza, Ellen Njoga, Winfred Makena.
How are you unlocking gifts?
Ha?
Unlocking gifts.
Imesuspendiwa hadi date 9.
It's suspended.
Kwa nini?
Walisuspend the second kwa Kibra.
Tafadhali saidia mtoto, mtoto anahitaji surgery. Saidia mtoto. Ruth Githai, msaidie, tuma ile kidogo uko nayo please. Please, huyo mtoto vile mnamuona anahitaji heart surgery, ana on oxygen, hawezi kupumua kivyake na anahitaji heart surgery please.
Mwenye anataka kukureach out kama na nini, Like you bring them here. Whoever wants to reach you out.
Na ule anataka kuconfirm utapiga namba ya hiyo ndio namba yako? Utapiga namba ya mam baada ya mchango, akupea direction kuja uone mtoto.
Na mwenye anataka kupita through you.
Na wale mtanitafuta tutamfikia bado. Naomba mtagi Eric Omondi hapo.
And Mike Sonko.
Mtagi Mike Sonko, mtagi Gavana Sakaja ataongea na yeye. Mtagi President, mtagi viongozi wote.
Our CS Health.
Mtagi CS Health, mtagi viongozi hapo. So far tumechanga 150. Hebu wale mnanitizama, huyu mtoto ako na oxygen, hawezi kupumua kivyake, Na mama ameambiwa mahali anaweza saidiwa ni India, wako kwa nyumba, sio hospitali mahali wako.
Kwa nyumba.
Mkiangalia hii ni mtungi ya oxygen ambayo anatumia, mkiangalia hii ni mtungi ingine ya oxygen na hii ni mtungi ingine ya oxygen. Huyu mtoto wamesema kwa sababu
Hizo.
Na ndio hizi picha za x-ray zile, yani zile vitu wamefanyiwa procedures. Sasa vile wanasema huyu mtoto asipopelekwa India, huyu mtoto asipopelekwa India, wamesema apelekwe abroad India, afanyiwe hiyo procedure ya roho.
Ena.